Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Kuanzia pale hakuna kitu chochote, mpaka kule unazunguka unakuja anaanzia tena pale. Kwa hiyo kule kote ni wazi, hakuna msingi. Hapa katikati kuna miundombinu alitakiwa au ameshaikamilisha, ameshaitengeneza, hakuna hata kimoja. Ndio ameinua inua hivyo viukuta vile, kainua hivyo viukuta, basi ameishia hapo na hizi tofali, halafu amepotea. Kandarasi gani hii? Kandarasi wa namna hii kweli? Na kwa hiyo alichokifanya mwisho hapo ndio ameishia hapo. Kule kote kuko wazi, kote mpaka huku kuko wazi. Alafu akaanza tena hicho kipande, akachukua na hiki, amekuja mpaka hapa, ameishia hapo. Basi kazi ya mwaka mzima. Kandarasi gani wa namna hii? Tumekagua ujenzi wa mradi wa mnada wa Malampaka. Kwa ujumla wake ujenzi huu hauridhishi, hauko sawasawa na kiwango kile ambacho kilitakiwa kiwe kimefikiwa mpaka siku ya leo. Kimsingi ni kwamba mkandarasi ameshindwa kufanya kazi ya ujenzi wa mnada huu. Maana kazi amepewa tarehe 25 mwezi Januari ili amalize mwezi Mei tarehe 23. Hakumaliza. Akapewa muda mpaka tarehe 8 mwezi wa 8 au amemaliza, hajamaliza. Leo karibu miezi mingine miwili kazi ndio iko hapa kama msingi tunavyouona hapa. Kwa hiyo ameshindwa kufanya kazi. Sasa kwa sababu ya kushindwa kufanya kazi huyu mkandarasi, moja, mkandarasi huyu tunasitisha mkataba wake kuanzia leo. Nimemwelekeza Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi, mkataba huu uvunjwe kuanzia leo kwa sababu mkandarasi ameshindwa kufanya kazi tuliyompa. Mpaka leo amefanya asilimia 9.2. Kazi ambayo ilitakiwa iwe imeshakamilika. Hizi ni dalili zote za kushindwa kufanya kazi kwa mkandarasi huyu. La pili, huyu mkandarasi tumesema atafutwe na polisi popote alipo, akamatwe ili arudishe fedha ya serikali aliyochukua ya ziada. Amelipwa malipo milioni 44, asilimia 17 ya fedha aliyotakiwa kulipwa, lakini kazi aliyofanya ni asilimia 9.2. Popote alipo huyu mkandarasi atafutwe, akamatwe, apelekwe kwenye vyombo vya sheria ili ashughulikiwe. Hatuwezi kuendelea na wakandarasi wa namna hii. Unaomba kazi mikono nyuma, alafu kishapata unaanza kuchezea chezea namna hii. Hii serikali haiwezi kuvumilia uozo wa namna hii. Wakandarasi wa jinsi hii hatuwezi kuwavumilia. Mheshimiwa Rais ametupa pesa ili tukamilishe miradi ya wananchi, halafu yeye anachezea. Hatuwezi kumwangalia. Atafute popote alipo, akamatwe, achukuliwe hatua za kisheria. Lakini la tatu, huyu mkandarasi ameacha madeni hapa kwenye kijiji hiki cha Malampaka. Ana deni la milioni 9 na laki tano na amekimbia. Kuna vibarua hajawalipa, kuna mafundi hajawalipa, kuna wafanyabiashara alichukua bidhaa zao hajawalipa. Awalipe hizo pesa zao wanazodai. Asiachie kesi serikali. Anataka kuigombanisha serikali na wananchi wake kwamba imeleta mradi hapa, matokeo yake aliyepewa ni tapeli, ametapeli mpaka wananchi. Tusingependa kuona wananchi wanalalamika kwa sababu ya haki yao. Walifanya kazi yao, walitoa nguvu zao, wengine wametoa bidhaa zao, walipwe hizo pesa. Wapopote atakapopatikana aletwe alipe hizo pesa anazodaiwa na wananchi hapa. Lakini la tatu, huyu mkandarasi apelekwe CRB, waangalie kama kweli huyu ni mkandarasi sawasawa au namna gani. Huwezi kufanya kazi ya miezi minne mwaka mzima sasa hivi, lakini kiwango kilichofanywa ndio huu msingi pekee. Huyu mkandarasi inaonekana sio makini, hayuko serious na kazi. Na wakandarasi wazawa wajifunze. Ukipewa ukaaminiwa, serikali hii inawaamini ikakupa kazi ufanye, fanya.
Hiyo ndio mnaendelea kujenga uaminifu zaidi kwa serikali. Sasa ukipewa kazi namna hii alafu unaifanya kidhaifu dhaifu namna hii, tutaaminika lini? Lakini la mwisho tumemwelekeza OCD afanye msako wa huyo mkandarasi popote alipo. Sistimu ya serikali iko kila mahali. Kama amejificha mahali atafutwe. Akipatikana achukuliwe hatua za kisheria kama ambavyo inastahili. Lakini mkurugenzi wa uzalishaji na masoko na katibu mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi watafute mkandarasi haraka iwezekanavyo, kazi hii iendelee, huduma kwa wananchi iende. Huyu ameshindwa kazi, hatuwezi kuendelea kumtegemea. Kuanzia wiki ijayo Jumatatu atafutwe mkandarasi mwingine, au kazi hii basi ifanywe kwa force account ili iishe kwa haraka. Hapa tulikuwa tunategemea mpaka sasa hivi wananchi wangekuwa wanapata huduma za mnada wakiwa kwenye eneo zuri, wakiwa na mnada ulioboreshwa. Sasa ndio huko kwenye hali ya namna hii. Atafute mkandarasi mwingine haraka iwezekanavyo, kazi hii ikamilike, wananchi wapate huduma. Wananchi wanataka kupata huduma, wala sio maneno yetu. Wakandarasi ukipewa kazi na serikali, umeaminika kwa serikali. Fanya kazi yako kama ambavyo serikali inategemea uifanye. Kuwa mwaminifu, fanya kwa uadilifu, fanya kwa muda unaotakiwa, fanya kwa viwango vya ubora vinavyotakiwa. Wakandarasi nchi hii, pesa ndani ya serikali zipo. Mheshimiwa Rais ana miradi mingi, amemwaga fedha kila mahali. Sasa muaminike ili mpate hizi kazi na kisha muweze kupata fedha, mjenge uwezo wenu. Lakini ukipewa kazi namna hii halafu ndio unaifanya kwa udhaifu wa jinsi hii, mnatuletea mashaka wenyewe. Wakandarasi, fanyeni kazi yenu kwa uaminifu, kwa uadilifu, kwa ubora unaotakiwa, kwa utaalamu wote. Fanyeni kazi yenu, wala hakuna mtu atakuwa na maneno na ninyi. Lakini vinginevyo, kama kazi itakuwa ya jinsi hii, hapana. We mkandarasi alafu unapata changamoto ya vitendea kazi, we mkandarasi gani? Vitendea kazi vipo, vinanunuliwa. Kama unataka kufanya kazi au biashara ya ukandarasi, jitayarishe. Serikali imeweka vyanzo mbalimbali ambavyo mkandarasi, mfanyabiashara, mwekezaji anaweza akapitia akapata vifaa vyake, akapata mtaji wa kuweza kuendeleza biashara yake. Watafute hivyo vyote, viko tu mahali viko. Mbona wakandarasi wengine kazi zao ni nzuri tu, wanafanya vizuri. Hao wengine hao wanashindwaje kufanya? Pengine labda hata vifaa ni vya kubangaiza, hana vya kwake. Sasa utaendelea kuwa mkandarasi huna vifaa?
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.